Ni ya rais wa klabu unaendelea kama ambavyo unaona rais wa Yanga Engineer Hersi Said akitoa maelekezo kwa naibu waziri kwamba hivi viti ambavyo unaviona hapo ni kwa ajili ya kukaa waandishi wa habari kwenye ofisi hizi pindi inapofanyika press conference ama matukio yote, na hivyo ndivyo ambavyo waandishi tutakaa hapo, ambavyo ndivyo ambavyo naibu waziri Hamisi Mwinjuma pamoja na Engineer Hersi, lakini pia makamu wa rais Arafat Haji akionyesha namna ambavyo umaridadi wa viti hivi vilivyotengenezwa kwa ajili ya wakaaji watu mbalimbali ambao watakuja kukaa hapo. Kwa hiyo anamuonesha baadhi ya vitu naibu waziri, anamuonesha mafanikio ambayo Yanga wameyapata kama ambavyo unaona, haya ni mafanikio kombe la FA Azam Federation, Azam Sports Federation, lakini pia NBC Premier League Yanga ambao wamechukua msimu uliopita, wameamua kuweka humu kama sehemu ya kumbukumbu kwa kufanikiwa kwao Young Africans. Unaona lipo kombe la NBC, lakini pia ipo kombe la Azam Federation Cup. Naibu waziri akiwa anapata somo na mchanganuo kwa kile ambacho kimefanyika hapa kwenye makao makuu ya Young Africans. Linalofuata ni kuelekea katika upande mwingine. Huu ndio upande wa kihistoria zaidi kwa Young Africans kwenye ofisi hizi zao. Ni picha ya mchezo wa fainali wa shirikisho barani Afrika iliyokutanisha USM Alger dhidi ya Young Africans, na Yanga alifanikiwa kushinda kwa bao moja, lakini aggregate tunaweza tukasema kanuni ya bao la ugenini ndilo ambalo limewanyima ubingwa Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo unaona ikionyesha mafanikio ya Yanga na kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo ndivyo ambavyo unaliona kombe la shirikisho. Hizo ndizo picha ambazo unaziona za Young Africans ambazo wali katika uwanja wa USM Alger pale nchini Algeria, na Yanga ndio ambao walipoteza mchezo huo. Bado Mwana FA anaendelea kupewa maana ya Yanga kuweka hapa. Kinachofuata ni mpira, kama unafahamu ni mpira ukiwa anaonyesha namna ambavyo ama nini ambacho kinafanyika. Huo ni mpira wa Yanga ambao wameweka sehemu hii ambayo itakuwa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia watu mbalimbali, wanachama ambao watakuja hapo. Na hiyo ni viti tunaweza tukasema ni sehemu ya kukaa viongozi wakiwa wanazungumza na wanachama ama mashabiki ama waandishi wa habari kuelekea kwenye masuala yao mbalimbali kama ambavyo unaona hivyo. Mambo yakiwa yanaendelea. Hivi ndivyo ambavyo vitu vinaendelea hapa. Kinachofuata nafikiri anaenda kuonesha podium, sehemu ambayo mara nyingi watu watakuwa wanazungumza mawili matatu katika eneo maalum, podium hiyo ya kuzungumza. Ukitizama hiyo podium ina logo kabisa ya Young Africans, ina logo kabisa Young Africans, na anampa maana halisi ya wao Yanga kama Yanga kuweka hiyo logo ya podium, logo kwenye podium, kwa maana eneo ambalo watakuwa watu wanazungumzia ama eneo la kuzungumza. Kwa hiyo ni eneo maalum kabisa ambalo Young Africans wameweka. Lakini pia amempitisha kwenye picha kubwa ikionyesha rais wa Yanga, makamu wake na wajumbe wake. Hao ndio wamefanikisha Young Africans kuchukua mataji matatu katika msimu uliopita, lakini pia bila kusahau medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini unaona yupo pale yupo Gumbo, yuko Gulamali, yuko Munir, lakini pia yuko Rais Engineer Hersi, yuko Alex Ngai. Hawa ni wajumbe wakiwa wanaongezwa na rais wa Yanga Africans ambao likiwa linaendelea. Hii ni unbeaten 49 ambayo Yanga wameipata. Nachopata ni unbeaten 49 Yanga ambayo wameipata wakiwa katika msimu wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 Yanga ilicheza michezo 49 bila kupoteza mchezo wowote mpaka pale alipoenda kupoteza Mbarale dhidi ya Ihefu kwa mabao 2-1. Hii ndio unbeaten ya Yanga ambayo imewekwa. Tukio la mwisho ni la paredi. Tukio la mwisho ni la paredi. Paredi ambayo Yanga waliifanya huenda ikawa ni paredi bora kwenye msimu huo wa mwaka 2023. Naenda kawa ni paredi bora kweli kweli. Yanga walisimamisha Afrika kile ambacho wamekifanya baada ya kupata treble ya makombe matatu wakiwa na barani Afrika. Hiyo bado ni podium ambayo ilikuwa ikiendelea na gwaride likiwa likiendelea la Young Africans kwa kufanikiwa zaidi kwenye machampioni. Ni ubingwa wao mara 28 kama ambavyo unaona kwenye hiyo gari, kitu ambacho wamefanikiwa zaidi Young Africans. Kama ambavyo unaona baada ya kuoneshwa nini ambacho kuwepo, nini maana hiyo imeweza kuweka Rais wa Yanga Engineer Hersi akimpa mafanuo zaidi naibu waziri Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kile ambacho Yanga wamekiweka kwenye ofisi zao hapa Jangwani, makao makuu, House of Champion. Yeye anapenda kusema hivyo, ikiwa nampa mawili matatu, nampa mawili matatu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Okay. Rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa na naibu waziri michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana kukata utepe kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa ofisi za klabu ya Young Africans hapa makao makuu ya klabu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani. Ukubwa mafanikio waliopata Yanga makombe, wakaamua moja kwa moja kuupa ama kuita House of Champion, kwa maana ya nyumba ya mabingwa ama nyumba ya kibingwa, na leo ndio inaenda kuzinduliwa. Hii ni historia kubwa ambayo inaenda kuwekwa Young Africans kwenye kilele cha wiki kuelekea siku ya birthday yao ya kutimiza miaka 89. Na kama unavyoona naibu waziri Hamis Mwinjuma ndiyo ambaye amekata utepe huo na rasmi ofisi zimefunguliwa za Yanga.